Bro, I think nimekuwa kwa mangori mpaka
But me, I tend to think kwanza kufuata tu. Yani wewe yani uko maisha yako you do your thing.
bro, yani
Hata ile ngori yako ya Homeboyz. Wewe ulichangia tu as a little set pale yani.
Tukasetiwa si wote na Shafi. Actually mimi nimekuwa tu kwa noma mbili, lakini nazo hizo noma zangu juu jina Joe iko hapo.
Ngoja.
Inakuwa kama national disaster.
Twende sasa na hii kwanza ya Homeboyz.
Homeboyz, sasa si kila mtu aliona video. Sasa tukaambiwa tena ni sisi. Imagine tuliambiwa ati tumetukana madem. Na I know, na ukiangalia video.
Niliona kabisa. Na mna support, mna violence against women.
Tukasema guy, hivi ndio kuko. So baadaye vitu zimekuwa zikihappen, alafu watu wananitweet. Wanasema ai jo wenyewe surely mbona mlikuwa fired na hizi ndizo vitu zina happen kwa society.
Do you feel like you are wrongly judged your time?
Tulikuwa wrongly judged, bro. Because people say the same things up to today, but hakuna like unaona hakuna hiyo reaction. I think tu ilikuwa the wrong, I think ilikuwa the right message at the wrong time.
What did you learn from that setback? Your setback. What is the one thing that you learned?
Bro, I learned to mind my business. Roho safi. Bro, nikitembea mahali nione watu wakipigana, sijali. Nyi piganeni, nyi mnajuana.
Nyi mjibambe.
Cheers.
You learn to mind?
Bro, naweza kaa hivi nione watu wakipigana pale. Mi napita tu. Wanapitana hapa lakini na record ndio niko na evidence.
No, twende kwa, was it last year?
Last year but one.
Last year but one, it's been a year already.
Last year but one manze, tumekuwa kwa ngori, oh, gari imepigwa nyuma ati, then one of my guys wakashikana tu mashati na boys. One week later. Yani hata si hapo, one week later watu wawili tu wameshikana mashati. One week later msee amedai. Tukaambiwa ni nani? Ni nini? Aje.
Kwa sababu jina ni kubwa.
Joe Mfalme ndio ameangukia. Thank God for evidence na ma statements.
Boss, they called you a murderer your time.
Hey, nimeitwa all sorts of names. Na hakuna mtu alikufa hapo bro. Si watu walishikana mashati wakasplitwa na karao, kila mtu akaenda njia yake.
Hebu nipatie ile moment, the time you got arrested. Yani ilikuwaje? Hebu ni take me back.
Bro, ilikuwa cinema.
Tell me, ilikuwaje?
Ilikuwa cinema. Una 1 minute unashikwa. Okay, unasema kwanza si kushikwa, uko home, unaambiwa tuende tukaandike statement.
Ulikuwa wapi kwanza? Ulipigiwa simu kwambia?
Tuende tukaandike statement, tukaenda tukaandika statement. The next thing mnakuwa ndani. The next thing kotini. Mimi hata sienda kotini, hata cells sijaenda. Tukaambiwa mi hata mi kotini nilikuwa naona kwa movie. Judge ndio huyu, 14 days investigation. Bro, thank God for your investigation. Thank God.
But hiyo maanisha uko ndani for 14 days.
Yeah, and hiyo ndio kitu naweza sema ndio bado kwa constitution ina need kuchangiwa. Juu majuu, unaona majuu vile wanaanga wana operate, wana investigate kwanza then wanashika mwenyako.
Huku unashikwa ndo.
Huku unashika unakuwa. So mseme amekuwastia 2 weeks.
You know, nilikuwa I came to see you a couple of times.
Ulikam. Yeah.
Na me, that's why nimekwambia you have a good, kwa sababu she was there for you. Yani.
You